Juu ya mtoto hautaki hata kujishughulisha.
Mimi nafika pale sasa, maki msimfe kitu yoyote. Mimi nafika pale sasa.
Kama umeshanichoka ni bora tu unaniambia tu. Ni bora unaniambia ndio maana toka mwanzo nilikwambia.
Usinione mimi mjinga ambaye nafunga masafari zangu kutoka jijini na kufuata huko.
Nilikuwa namuulizia baba mwenye nyumba.
Samahani, mimi ni rafiki yake ya Flori.
Kingine nakwambia, hiyo vurugu yako baba, jaribu kuwapatia wao wengine na sio mimi.
Ndiyo, ni mjamzito, inabidi atulie.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mi?
Okay. Angel, kaka yako hajakufukuza, sawa? Kaka yako anakupenda, ila kwa sasa nachokitaka, nenda chumbani kachukue begi zote yako na ya kaka yako mdogo. Naomba muondoke, maelezo mengine mtayakutana nyumbani. Ehe, yaani ufanye faster.
Kaka, kwani kuna nini?
Nenda kalete begi muondoke, maswali mengine mtayakuta nyumbani.
Kiukweli kaka, yeye ndo alikuwa ananiforce kaka. Mimi siwezi nikafanya, siwezi kaka. Tafadhali naomba unielewe kaka.
Hey, hata ningekuwa mpumbavu kiasi gani, mimi nakukuta unamvuta unamvuta vuta kwa unamkokota kokota shati. Sikuona, labda sikuona. Ray, utabadilika lini mdogo wangu? Mbona umekuwa tayari umekuwa? Utabadilika lini? Tabia zako hutaki kuchange, Ray, hautaki kuchange, umekuwa mtu mzima bado unaendelea. Twende twende twende. Ray, sikiliza.
Kaka, naomba unielewe kaka.
Ray, tutaelewana nyumbani. Ray, kiwango kweli. Twende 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 twende. Twende. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye hataki kubadilisha tabia. Nyosha ile njia huko kwenye mlango. Usiingie huku ndani.
Kaka, huyu mwanamke ni mbaya huyu. Tambua kuwa mwanamke ni mbaya na leo unanifukuza kwa sababu yake. Ila tambua kuwa ipo siku utakuja kugundua kwa nini ni mtu mbaya sana mwanamke.
Hakuna siku yote nitagundua hakuna ubaya wako. Wewe unataka twende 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 nje twende.
Why me, why me? Najiuliza.
Lazima nimkubalie.
Umkubalie nani? Umkubalie nani mama?
Ah.
Usijali. Kwanza mama, nisalimie. Uko poa? Kwanza samahani. Nilitaka kuzungumza na wewe kama hutojali.
Unataka kuzungumza na mimi?
Yeah, nataka kuzungumza na wewe.
Sawa, haina shida.
Asante. Unajua nini Flori? Kitu kindazungumza na wewe sio kibaya. Sawa? Unajua nini mama? Mimi ni mwanamke kama wewe tu. Na nikiona kibaki kinatokea ni lazima nikuambie, maana mimi naumia. Unajua mwanaume? Huyu mwanaume nitoka naye mbali sana. Sana tena sana. Naumia nikiona mimi nikimuita hataki kunisikiliza. Lakini wewe ukimuita na kusikiliza kwa haraka. Mimi naumia mami. Unajua kumpata yule mwanaume nilipambana. Sio kama sikupitia mtihani. Kuna yule alikuwa anampenda. Kuna yule alikuwa anapenda, lakini nilipambana juu nilikuwa na hisia naye. Nikuombe tu. Kama unaweza kuwa gisi, unaweza nisikilia hata huruma. Ikiwezekana mami. Acha mazoea kuongea na mume wangu. Mimi naumia. Wewe pia ni mwanamke. Unajua nini? Hiki kitu kinanifanyisia mie. Kuna siku kitakutokea. Utajuta mara mia. Naumia sana.
Naumia nikiona mtu mwenye ninapenda anashindwa kunithamini mie. Yaani nakwambia kama hutoachana na huyu mwanaume basi kitakukuta ni kibaya, wewe utaumia na utapata maumivu ya kuzidi hata yeye mimi napata. Mimi sitaki kuendelea kuzungumza. Mimi naumia Flori.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi nateseka? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini?
Swaga. Uko wapi? Niko tu Swaga. Vipi? Ushafika huko?
Yeah, every day nafika kwako, sikuoni, nakuta tu mume wako.
Ila shangala kwanza sina kuona.
Kweli?
Eh.
Yeah, unajua kwamba kuna kitu kinazingua kwenye akili yangu. Unajua kwamba mimi nafika kwako mara nyingi sana. Alafu isitoshe mimi nafika pale namkuta kwamba lady ndo kashakuwa na mume wako, eti ndo kashakuwa mke wake. Na tumeongea na Johnson akasema kwamba wewe ulimzingua sana.
Mimi.
Yeah, akasema kwamba eti ushatoa mimba zake sana. Ushatoa mimba hata karibia kata 5 hivi.
Mie.
Yeah, eti kushika mimba unatoa. Yaani tukaongea vya mingi tu sana. So yani niseme tu kwamba mimi nafurahi sana kukuona.
Ni hatari sana Swaga. Unajua nini? Ile lady alinifanyiziaka. Kashangala lady mimi namleta kwangu, mimi namleta anisaidie, mimi lady alinigeuka. Donc sielewi hata. Lady anafika tu mnipa kubeba bwana wangu. Lady banake venye anakuwa ananifanyizia na kwa sababu siko mkubwa yake. Mimi nashangala sana.
Yeah, so kwa hiyo tuache kwanza hapo maana ni vingi sana. Sawa?
Ndio ile.
Sasa nitapajuaje nyumbani kwako? Kuna naishi.
Ah.
Odi. Odi. Jambo.
Baba. Hivi ni nini nikuleta hapa? Na unataka la wapi? Eh? Sasa sijahesabia 1 mpaka 3, hiyo miguu yako hiyo itoe.
Mimi njoko naambia wala kuko mwingine mwako naongelesha.
Niko naambia nyuma yako. Maana humu tuko watatu, si ndio?
Wa nyuma yangu. Wa nyuma yangu njoko naambia.
Baba ondoka humu ndani.
Hapa siondoke na siende fasi.
Ondoka.
Mie sina besoin yako. Hata saa hii niko njo na besoin ya bwana yangu.
Yaani mimi nakwambia ondoke unakaa, si ndio? Kwa hiyo nidharau mimi. Baba ondoka jamani. Bebe, karibu. Bebe.
Kimya na wewe. Wewe ndio usizungumze. Sitaki hata nikusikie unajua dokta, mimi nilikuwa nakuangalia najua wewe ni mtu mzima wa akili wa mandevu, unaweza unajielewa na uko na familia yako, kumbe akili zako ni zile zile mzee. Wewe kweli ni mtu wa kumtumia mwanamke wangu message za maajabu maajabu mtelefoni. Wewe ni dokta, nilivyokuwa na kukamata ni mtu wa kuongea na mpenzi wangu wewe. Unajua kabisa wewe ni bibi ya mtu na ako na mimba na nilimleta kule juu muangalie afya yake. Kumbe wewe unamwangalia afya na unamwangalia afya ya wengine. Akili zako wewe, akili zako ni za kidogo sana. Sijui hata alikupatiaga hii talent ya udokta alikupatia wewe kwa ajili gani? Yaani haina kazi, ni bora ungechukua wanaenda kupatia hata kimutu ni kimutu.
Kuchezesha hizo faili zako za udokta. Wewe ni dokta wa wapi wewe?
Babe. Mimi sitaki mkawizi sana humu ndani. Alafu mimi nisikia hata kichefuchefu. Kwa hiyo ina maana umtoe tu.
Tulia, tulia. Dokta, nataka uniambie vyenye vilikuleta hapa ndani umalize kusema na utoke wewe. Na hapa kwangu. Au kama piko deni yako, tulia, tulia kwanza, tulia.
Baby, hauna kitu.
Kama piko deni yako nilibakianaka nayo kwa hospitali yako, uniambie nikurudishie, nikulipe makuta yako utoke mwangu wewe.
Sawa. Unajua kama mimi nilikuya hapa, nilikuya jisafisha. Na zile mamesaje zenye wewe uliona hazikuwa mamesaje za kumtongoza bibi yako. Sina haja ya bibi yako hata sai. Niko na bibi, niko na familia, hata kama uko unanitukana. Eski unawazia mie mwa kichwa yangu ingekuwa mimi napenda au bibi yako mimi ningemfuata hapa?
Ndio maana ulisema unakia kujisafisha. Maanake mimi niko mtoto, sijui kupimanisha mesaje ya kawaida na mesaje ya kumfuata bibi yangu. Sijui kupimanisha hivyo vitu sivyo.
Acha nikwambie kitu kimoja. Mapenzi isitume unakuwa fu. Huyu bibi yako huyu haiko mwanamke. Ile niko nakwambia ni kweli, huyu haiko mwanamke. Na mimi najua kama bibi yako Flori ulimfukuzaka juu ya huyu. Wakati unafika hospitali huyu hakukuwa mgonjwa. Na ningilijuaka kama vile ndio vitumako unafukuza ule bibi yako. Huyu singemsaidia. Sasa hii mimba yenye iko nayo ni ya bongo.
Ha?
Na kule hospitali kule vile vyote nilikwambiaka kule bongo. Na kama mimi nafika kukwambia hivi nijua bwerewere yake. Alafu unaongea ongea huko unaongea ongea tu unaongea ongea. Alafu nashindwa. Mon cher.
Okay, dokta, nifanye kwanza nikuelewe. Nifanye nikuelewe. Hii sio mimba ya kweli.
Hii haina mimba.
Hey.
Alikuya kwangu mimi nimpe madawa tu tumbo ivimbe.
Mume wangu,
Unataka kuzungumza kitu gani? Endelea kusema dokta, endelea kusema.
Kufatana na dawa zenye mke wako alitumia ni miezi hii 6, na leo njo ile itaporomoka. Yaani asikudanganya alikuwa mimba akaavorte. Njo vile na njo kweli yote ile.
wewe ndio utaacha kuongea vitu ya uongo. Unasikia? Si kwa sababu nimekuheshimu hapa basi.
Angalia mke wako.
Tumbo.
Huyu atakuwa kunajifanyisha, atakuwa kunajifanyisha Dokta, huyu atakuwa kunajifanyisha kwa ujinga yenyewe ashafanya.
Mume wangu tumbo.
Huyu anataka kujisafisha mbele yako. Unaona? Eti.
Why me, why me? Najiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi?